Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, ndio naweza kusema baada ya mkazi wa Usagara mkoani Mwanza Rogers Sunday mwenye umri wa miaka 41 kutuhumiwa kubaka kuku hadi kufa kwa lengo la kujiridhisha kimwili.
Kwa majina naitwa Doris Boaz, mkaaji wa Usagara, kitongoji cha Misungwi. Tukio lilotokea hapa ni kuku wangu kubakwa majira ya saa 6 mchana. Nilitoa taarifa kuwa kuku amekufa, ametupwa kule nje. Kwenda kumchukua kuku na kumchunguza, nakuta kuku amefanyiwa hicho kitendo cha kubakwa. Kwenye harakati za kuuliza, kumbe kuna mtoto aliyemuona aliyekuwa anafanya hilo tukio, akaanza kuelezea alivyoshuhudia hiyo tukio. Kuwa mbakwa na mtu, mbakwa na binadamu mwanamume, tunaishi naye hapa hapa, mpangaji mwenzangu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema chanzo cha tukio hilo kinaendelea kuchunguzwa ikiwa ni pamoja na kuchunguza afya ya akili ya mtuhumiwa.
Jeshi la polisi pia tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume ambaye alifanya tukio hilo. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Usagara, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi, katika mkoa huu wa Mwanza. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Na maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba shahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Wakizungumzia tukio hilo, majirani wamesema.
Kwa majina naitwa Neema Samson, mimi ni mkaaji wa Usagara. Hili tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani, dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajedi nisamee, nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma. Baada ya kumtupa nyuma, kumbe kuna mdogo wangu ndo alimuona huyo kuku. Akambeba kuku.
Majina naitwa Manuel Sostenes Runeje, ni mkazi wa kitongoji cha Misungwi. Jana asubuhi nilipata taarifa kuna mtu kabaka kuku ambao sijui ni anko nani yule anaitwa jina Anko Sande. Mama Jeni ndo kaniambia asubuhi ile, kanionyesha na kuku amekufa, alikuwa anatoa damu sehemu zake za siri na kuna uchafu kabisa wa binadamu. Na kaniambia nimpigie mwenyekiti simu, nikampigia mwenyekiti simu. Baada ya kupigia mwenyekiti simu walikuja wakakaa hapo wakamuita mtuhumiwa. Mtuhumiwa kweli alikiri amefanya tukio, amebaka na akaomba msamaha hatarudia tena. Lakini kwa hiki kitendo wamekuwa na hofu kwa sababu wanaishi na watoto wa kike ni wadogo wadogo, lolote anaweza likatokea, anaweza kabaka hata watoto wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo wanachotaka ni uangalizi hao watoto kwa huyo anko.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.